Yani idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu. Wasarat zakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kubwa inashindwa kutolewa. Wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni mali ya ngawira, mtu anaona kapewa kitu bure, harejeshi tena kwa watu. Wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake zaidi. Wa aqa abahu, na akamuasi baba yake au mama yake. Walabisa nnasu alharira, na watu wanaume wakavaa mavazi ya hariri. Watakhadhu alqainat, na wakachukua waimbaji wanawake. Walmaazifa, na vyombo vya muzeka. Wa ukrima rajulu, na akatukuzwa mtu na kuheshimiwa mtu, makhafata sharrihi, kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Walaana, na wakathubutu kulaani akhiru hadhihi lumma, watu waliokuja mwisho wa umma huu wakathubutu kuwalaani awalaha, wa mwanzo wake. Mtume anasema falyartakibu, na wasubiri arriha alhamraa, na upepo mwekundu. Falyartakibu arriha alhamraa, watu wakifanya haya wajitayarishe, wangojee tu wakati wote ule upepo mwekundu utawavumia. Ataduruna, je, mnaelewa ndugu Waislamu, marihu lhamra ni kitu gani hicho? Upepo mwekundu. Upepo mwekundu, kwanza kwenye kitabu cha Mungu inapokuja tamko la rih kwa mufrad, basi inakuwa na maana adhabu. Ama inapokuja kwa jamu arriyah, inakuja na maana ya rehma, kheri. Kwa mfano, wa arsalna riyaha lawaqiha, na tukapeleka sisi pepo zenye kupandisha miti maua yake. Hapa riyaha ina maana ni kheri, lakini rihun fiha adhabun alim, ikija kwa mufrad, rihun ni upepo, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu kubwa. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu kwa amri ya bwana wake. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, ikawa hawaonekani watu kwenda na kurudi isipokuwa magofu yao makongwe tu. Rih kwenye Qur'ani inakuwa ni adhabu na riyah inakuwa ni kheri. Kwa hivyo Mtume katamka falyartakibu riha, na wasubiri kufikiwa na upepo. Kwanza upepo ni adhabu, halafu upepo wenyewe alhamra, wenye rangi nyekundu. Ataduruna ma arrihu alhamra, je, mnaelewa ni kitu gani hicho upepo mwekundu? Innaha alamradhu almu'diya, kwa hakika hayo ni maradhi yenye kuteketeza na ambayo yanaambukiza kwa kasi kubwa sana, kama vile magonjwa ya kolera, kuhara na kutapika, kama vile magonjwa ya taifodi, kama vile magonjwa ya TB na kadhalika. Hayo ni katika mambo ambayo huitwa pamoja arih alhamra, upepo mwekundu, yani maradhi almudia yenye kumteketeza mtu mara moja, ghafla binadamu akakubadilikia. Akihara mara mbili tatu tu, macho yameingia ndani, tumbo limeganda na mgongo, tayari safari anakwenda zake huyo. Kama hakuwa hiwa kwa kutiwa maji mwilini, basi maji mengi yamemtoka na anakutoka binadamu. Waqad intasharat, na kwa hakika hayo yote yameenea katika ardhi. Waqad intasharat wa dhaharat, yamekwisha tapakaa sasa hivi na yamedhihiri. Amradhun ghariba, maradhi mageni mageni ambayo lam yusma anha, hayajapatapo miaka ya nyuma kusikilikana mambo hayo. Vitu vinakuja vipya vipya. Hakukuwa na kitu kiitwacho ukimwi katika ardhi kabisa kabisa, hawakitambui watu. Na kabla ya hapo vile vile hao waliopita nyuma hawakuwa wakijua gonoria wala syphilis wala kaswende, walikuwa hawajui. Baadaye ikabidi yachimbuke mambo yakaitwa gonoria, syphilis, kaswende, kitu gani kitu gani. Kila siku unapata majina mageni mageni ya maradhi kila siku. Mara usikie kuna ukanda wa jeshi, mengine hayo.
Toka mtu madonda sehemu ya kitovuni tumboni pale, utafikiri kavaa jeshi ukanda ule mpana, madonda yamemzunguka mpaka mgongoni.